There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Umeshindaje? Yaani natumai popote pale mahali uko salama na unaendelea kuwekea Senior Dave maombi na our own officer unaendelea kumwombea. Manake sahii ninaona mambo inateremka vizuri. Mpaka mtu mwingine alinipigia simu akaniambia huyu sio driver wa taxi, huyu ni driver wa akili. Yes, huyu sio driver wa taxi, ni driver wa akili. Hey, hata mimi nikakubali nikasema hey, eko kwako. Yaani anapeleka Kibet vizuri sana, anapeleka Kibet vizuri sana. Kibet anapelekwa hivi, akirudishwa nyuma, akiulizwa chenye alisema, mara hajichanganya ovyo kabisa, bure kabisa. Our officer anajua chenye anafanya, ni mtu mwenye alishafanya interrogation chini ya maji, akafanya upelelezi wake mwenyewe mpaka akagundua ni nini kinachoendelea, ni nini kimefika, kunaendelea wapi, everything anaelewa. It's as if alikuwa kwa scene na akajionea chenye kilifanyika. But that is a very intelligent man. Mimi nishampenda already. Nishaona ni mtu mwenye ako ready to serve humanity. Na by the way, watu kama hawa kupatikana it's very very rare. It's very rare. Maanake nilikuambia ukiona mtu mwenye sina ndefu, yani DCI Fred, amekaa chini wakasikizana vizuri na akampa mkono wa kuendelea kufanya 30 investigation. Huyo si mtu wa kubahatisha. Huyo ni mtu mwenye DCI Fred already amempima kutoka kwa maongezi yake, kutoka kwa reaction zake, akampima na akajua huyu mtu anatosha. Ndio Kibet achanganyikiwe, achanganyikiwe mpaka awe mchanganyiko wa kuchanganyikiwa, mpaka yani achanganyikiwe to a point ajikatae mwenyewe, aseme oh, this is not me, this is not me. Ati huyu ni nani huyu mwenye ako hapa anataka anatishia DCI Fred? That is not me, that is photoshopping. Na hiyo ndio kakisungu tu kalibaki kwa kichwa peke yake, that is not me peke yake. Kisungu kingine imevibrate. Imevibrate ikaenda. Ai kweli hapa sasa ndio inafika mpaka unaanza unaamini for sure hii kisungu ilikuja na ndege. Hii kisungu ilikuja na ndege bwana. Ilipaa hewani ikatukuta. Ikakuta Kibet mahali alikuwa. Manake huyu mtu mimi siamini kwanza kama anaitwa Kibet. Hili jina Kibet hili, na ukimsikiliza vile anavyotamka maneno akai mkale. Hili jina linaweza kuwa ni la kujipandika, ama kuna uwezekano hey, kuna kitu ambacho nakifanyia investigations hapo, nitakuletea baadaye. Kuna kitu karibu nikitachi hapo, lakini there is something ambacho nakifanyia investigation na nitakuletea on the next video, ndio utajua ukweli mahali ulikuwa na mahali upo. So watu wangu, by the way, imefika to a point Kibet ni achukuliwe ndani, manake all the evidence iko, na anapoona pale ambapo kumetokea a very concrete evidence ya kumuonyesha kile chenye amekifanya, ameruka mpaka ameanza kusema that is photoshopping. Simu yake yenyewe amesema that is not my messages, they photoshopped my messages. Sasa swali mzuri, How are they going to Photoshop your messages to edit and they Photoshop you? Ai, lakini basi Senior Dave atakuwa ako na akili mingi sana kama anaweza aka Photoshop Kibet, aka Photoshop mpaka voice yake, aka Photoshop kila kitu kama Kibet. We Kibet wewe, wacha kupima watu akili. Usidhani venye akili yako Kibet ni kidogo na watu wengine pia wako na akili ndogo kama yako. Hapo utakuwa umetupa mbao, hapo utakuwa umepoteza already. You have lost everything. You will not tell people that this is not me. This is not me. How? But anyway, remember yule mwenye anaambiwa eti this is not me, mimi saa hii venye nimempima mahali nimefika, si mtu wa kucheza na yeye. Kibet mwenyewe haelewi. Kibet haelewi chenye anafanya. Ukiona mahali DCI Fred amekaa chini akagive all the mandate kwa huyo jamaa, na jamaa ndiye anaendesha hiyo kitu, hata DCI Fred ananyamaza kama mwenye hayuko. Hapo si mahali pa kuchezea. Ina maana he is a trusted man. Ni mtu ambaye DCI Fred amemtrust. DCI Fred anajua there is something good that is coming from there. Halafu mtu mwingine akuje kujikana mpaka yeye mwenyewe ajikane, si mimi. Hey, hata afadhali Judas Iscariot. Hata afadhali Judas Iscariot mwenye alimkana Yesu kuliko mwenye anajikana mwenyewe. Eti huyu si mimi. For example, mimi unajua najaribu that statement ilinikasirisha. For example, tuchukulie ni mimi huyu venye naongea hapa. Alafu kwa sababu nimeongea maybe something kimekasirisha mtu, hakuja niulize, Amanya, hii ni nini ulikuwa unaongea hapa, mbona kukao? Nimwambia mimi hapana, huyu si mimi. Hiyo nini? Labda they photoshopped me, hata hizo nguo sijaivaa. Yaani anataka kutuambia ile Kenya uniform alikuwa anavaa, the one and only dressing code of the century, that si yake. How is that possible? Huyu ni mkora. How is that possible, my people? That is something which is not there. Hawezi akatuambia hivyo mpaka akatuambia eti mpaka hakuna nguo yangu, sijui si nguo yangu, sijui si nini. Mimi sijaivaa nguo kama hiyo. Ah, that's nonsense. Urongo, mrongo mtupu. We, my good people, my good people, we need to stay focused. We need to stay focused. Msijali, simu inaita, ni mpendwa wangu anapiga simu na amewasalimia, amesema amjambo, yeye anapiga simu. So my people, kile kitu ambacho nawaambia hapa, Kibet yeye amefika mahali ameona sasa hawezi, there is no point of return, there is nothing already. Ameona sasa mimi mahali imefika, mimi ndani sasa ndiye ametulia sasa, hana uwezo sasa, atachikana mpaka mwenyewe, mpaka ile dressing code yenye tulimsaidia, si hata afadhali akuje hapa akatushukuru. Manake we are the people ambao tulimsaidia Kibet mpaka akachua kuvalia, akabadilisha shati na ile trouser yenye alikuwa anafunga mkanda, anajifunga kama mwanamke mwenye amezaa. Sasa anafunga kabisa, amejifunga kabisa kama yule jamaa mwenye anapanda post ya stima. Alafu akuje kusema that is not me. Ohoi, Kibet. Mtu tunaweza tukakuja mpaka kwako tena tukapata hizo nguo zikiwa kwako, ndio sasa utuambie vizuri kama Senior Dave alienda akaphotoshop nguo, akaphotoshop mpaka hizo nguo akasichora mpaka akasileta tena kwako, akasiweka kwako kwa nyumba. That is when you will prove yourself a nonsense. That is when you will prove yourself that you are no more.
That is when you will prove yourself that your Obrangata was wasted. Ndio manake hata huyu Officer Dennis amesema, kwani hao watu walisaidia walifanya criteria gani kukuleta kwa askari? They looked at my height. Only height. It yes. Afadhali hata wangeangalia pia akili yako ndio wakulete ukuje kuwa askari. By the way, the better wangeangalia akili ya huyu jamaa ndiye aweze kuajiriwa ama asiajiriwe. My people, I'm coming with another video as I have told you. Meanwhile, mimi ninapenda sana kile ambacho ninaona, napenda sana the progress ambayo tunaendelea kuona. Mungu awabariki, Mungu atubariki sote popote mahali ulipo. Stay safe. Tukutane on the next video.